Obviously kulikuwa kuna King David pale, pia kulikuwa kuna Alan. Na wote ukiangalia performance zao zote nyuma zilikuwa vizuri. Kwa hiyo niseme ni kudra za Mwenyezi Mungu. Leo hii nimekuja kuwa mshindi.
Okay. Sawa, ni ndoto yako ulioishi nayo kwa muda gani?
Hii ni ndoto yangu ya muda mrefu sana kwa sababu Bongo Star Search sio mara yangu ya kwanza kushiriki. Nimeshiriki zaidi ya mara tatu. Lakini kwa sikuwahi kubahatika na kupita level zinazofuata. Lakini sijawahi kufika hata top 20. Ila hii nimefika top 20 na Mwenyezi Mungu amenibariki.
Hongera sana. Sawa, tunafahamu kuna mambo mengi, ile milioni 30 utaenda kuifanyia nini? Labda pengine utapeleka kwenye muziki ama itakuwaje?
Kitu cha kwanza mwaka huu nataka Mwenyezi Mungu anisaidie niweze sana kutoboa katika muziki. Sababu ndoto yangu mimi ni muziki. Nije kuwa mwanamuziki mkubwa Tanzania. Na nimekuja kugundua kwamba kuna vitu vimepelea. Kwa hiyo nataka niongeze katika vile vitu ambavyo vimepelea ili muziki wa Kitanzania uweze kuja juu. Kwa hiyo ile milioni 30 nitawekeza sana kwenye muziki wangu ili niweze kufika katika malengo ambayo ninahitaji.
Okay.
Kushinda ni furaha, lakini kuwa mshindi wa kwanza kuwahi kutokea Arusha, wewe unachukua namba moja.
Yeah.
Pengine hiyo kimkoa imekupa value gani?
Oh, mimi niseme kwamba Arusha, oh my God, yani sijui utanipokeaje, lakini yani sidhani kama ishawahi kutokeaga ushindi ukawa kama wa namna hii. Kwa hiyo niseme tu wana Arusha nawapenda sana, mmenisupport kwa kila, yani mmenisupport sana. Sitakuja kuwaangusha. Yani sitakuja kuwaangusha. Thank you so much. Asante sana.
Kila laheri.
Asante sana. Nashukuru. Na sana tu naomba support. Yaani mimi mwanamuziki siwezi kufanya muziki wangu kwa vizuri bila support yenu nyie wa Tanzania. Naomba sana sana muweze kunisupport. Naitwa Razaki Adamu, ukiingia kwenye YouTube, ukiingia Instagram, TikTok, Twitter, kote natumia Razaki Adamu.
Hapo nataka kuuliza kitu kimoja.
Nawapenda sana. Yes.
Kwa ushindi ambao umepata leo, hapo umeshaomba support kwa Watanzania. Nataka kujua kuna project ambazo zipo mezani maybe zinaweza zinasubiriwa kutoka mwaka huu.
Yes. Kwa sababu nishaikuwa na nyimbo before lakini hazikwenda viral kwa sababu nilikuwa bado sijatambulika na support ilikuwa sina. Ila na hakika sasa hivi kila nyimbo ambayo nitakuwa nimetoa inaweza ikakubalika kwa Watanzania kwa sababu wameona uwezo wangu. Kwa itakuwa rahisi
Ushindi wako wa siku ya leo umekuwa kwenye macho ya baadhi ya viongozi wakubwa sana hapa nchini. Tumemwona Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa na Michezo pia, lakini pia tumeona katibu wa BASATA. Je, nataka nikuhakikishie kitu kimoja kwamba huu ushindi wa siku ya leo na support ambayo unaiomba, unahisi kabisa support itakuwa kubwa sana kwa viongozi hapo mbele?
kabisa, kwa sababu leo nimekuja kwa na kitu tofauti sana. Kwa maana yake hata kama project zangu ambazo zitakuwa zinakuja mbele, kwa hiyo zitakuja, yani amini kwamba support nitapata kwa the way wamenipokea leo hapa. Natarajia support ambayo wameonyesha leo itaendelea kuwa hivi.
Sawa, tumeona washindi wengi sana wa BSS wakitoka na wakishinda wanajiita fulani BSS. Tumeona kama kwa Hamisi BSS. Kwa Lameck itakuwaje? Utaendelea kutumia huu mwamvuli wa BSS nyuma yako kwamba Lameck BSS au inakuwaje?
Kwanza kabisa BSS ni platform kubwa, na ndio maana wanamuziki wengi wakiwa wanatoka hapa wanaitumia hilo kama jina la pili. Kwa maana yake najivunia sana. Najivunia sana kuwa mwanafamilia wa BSS na najivunia kujiita Razaki Adamu BSS. Yes. Na miaka 24.
When I think about you, girl, you just make me sleep. When it's when I know when I think about you, girl, you just make me sleep. One and one, we one, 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 one,